Ni huzuni ambayo imetanda katika klabu ya mabingwa ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa nazungumzia Yanga ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo TFF jana walikaa chini, anazungumzia kamati ya maadili kwa ajili ya kujadili swala zima la msemaji wao. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Kumbuka Yanga inaongozwa na Rais mwenye heshima kali. Hapa namzungumzia Engineer Hersi aka Amel, ambapo wamejaribu kumshauri Haji Sunday Manara ajaribu kukata rufaa ili kuhakikisha kwamba anarudi katika kiti chake na kuhakikisha kwamba anafanya kazi kwa nguvu. Kumbuka alipewa adhabu ya miaka 2 huku kapewa faini ya milioni 20, jambo ambalo limezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua issue imekaaje. Sasa TFF wamejaribu kuzungumza na waandishi wa habari ambapo wamezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambapo vimezua maswali mengi, na Haji Sunday Manara adhabu yake iko pale pale, lakini pia amepunguziwa tu fine. Swala ambalo limezua gumzo na maswali mengi na watu wamesema kwamba kwa nini TFF mnafanya hichi kitu, mnashindwa kusamehe mpira ili football iende kuwa kubwa. Kabla sijakujuza ili swala, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kuja kujuza ambayo lime happen this time around kuhusu huzuni kubwa katika klabu ya mabingwa hapa Tanzania anayezungumzia Yanga ambapo imezaliwa mwaka 1935 huku inaongozwa na Rais Mheshimiwa Kali kwa sasa hivi, namzungumzia Engineer Hersi. Kipindi cha miezi kidogo ya nyuma iliyopita, Haji Sunday Manara alipewa kesi kubwa kwelikweli, ambapo alipewa faini ya shilingi milioni 20, lakini pia alipewa miaka 2 ya kuto kujihusisha na soka la ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Hii ni mara baada ya kubishana kwa hoja. Hapa namzungumzia rais wa TFF, namzungumzia Wallace Karia katika dimba la Amri Abeid kule maeneo ya Arusha, ambapo jambo hili limezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na Haji Sunday Manara alimwambia kwamba huwezi kunifanya chochote. Swala ile likamkera kweli kweli, na ikasemekana wazi kwamba Haji Sunday Manara na Engineer Hersi walijaribu kutumia busara na kumfuata nyumbani na kumwomba msamaha, yakaisha kabisa. Sasa kumbe upande wa kamati ya TFF, kamati ya maadili, ili swala la kutaka kulifumbia macho, wakasema kwamba wakasema lazima tuingilie kati kuhusu hili swala mpaka kwa nini amemdhalilisha rais wa timu yetu. Hapa namzungumzia Wallace Karia. Sasa swala hili limeonekana limezua maswali mengi na wengi wametaka kujua kwa nini issue imekaa hivi na hivi. Ndio maana wakampa adhabu ya shilingi milioni 20 huku akampa faini ya miaka 2 asijihusishe na soka la hapa Tanzania, lakini pia la nje ya Tanzania. Kamati imekaa na ikazungumza vitu vingi kadha wa kadha. Kamati ya rufaa ya shirikisho la mpira wa miguu TFF leo limetangaza maamuzi ya kamati hiyo kuhusiana na hukumu ya Haji Sunday Manara ya kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka pamoja na faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya maadili ya TFF Richard Mbaruku amesema wamepitia rufaa ya Hajimanara na kuona kuwa inakosa mashiko ili wametumia busara kumpunguzia adhabu, na sasa atatumikia adhabu ya miaka 2 na faini ya shilingi milioni 10 kutoka shilingi milioni 20 kuwa hapo awali. Na nukuu maneno yake amesema, nisikiza kwa makini, huyu ni Richard Mbaruku ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya maadili ya TFF. Bwana Richard Mbaruku amesema, nisikize kwa makini, kasema tumeona mrufani atatumikia adhabu yake kwa miaka 2 na kulipa faini ya shilingi milioni 10 badala ya shilingi milioni 20. Hii ni kutokana na busara ya kamati ya rufaa. Huyo ameongea hapo ni Richard Mbaruku ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya maadili ya TFF. Sasa huyo ndio mwenyekiti wa kamati ya rufaa. Tena sasa nisikize kwa makini, akasema kama utakuwa unakumbuka vizuri, Julai 2021, Julai tarehe 21 2022, akasema Hajimanara alitangaza kufungiwa miaka 2 kujihusisha na soka la pamoja na faini ya shilingi milioni 20 baada ya kukutwa na hatia ya kumkosea nidhamu rais wa TFF, anamzungumzia Wallace Karia, wakati wa mchezo wa fainali wa ASFC Kati ya Yanga na Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha Julai 2, 2022. Sasa swala hili limeonekana limemchoma sana Haji Sunday Manara, mpaka sasa hivi hajaongea katika ukurasa wake wa Instagram wala kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua maswali mengi, kwa sababu ya adhabu imeonekana kuwa nzito kwelikweli kwa Haji Sunday Manara, kwa sababu imejaribu kumnyong'onyesha kwelikweli, hususan katika swala zima la kutafuta ugali upande wa soka. Yeye ndio anahakikisha kwamba anatafuta ugali upande wa soka na kuhakikisha kwamba familia ile inakuwa kubwa kweli kweli. Haji Sunday Manara kupitia katika Instagram yake ameposti tu ili swala, hajajaribu kuzungumzia chochote, tukaposti mwanae ambapo anaenda kumpeleka shule kwa ajili ya somo. Ningependa kukusomea hapa alafu mngejaribu kuleta na the way walichokisema hawa watu wa TFF. Sasa akaposti kama ndivyo ambavyo unaiona hiyo picha, amposti mwanae hapo, alikuwa anataka kumpeleka katika airport kwa ajili ya safari kuelekea Uturuki. Akasindikiza na maneno yake akasema alhamdulillah, akatumia kama ya kushukuru, akasema back to school baby girl. Akasema alfajiri ya leo nilimsindikiza binti yangu mkubwa kurejea Istanbul Uturuki, ambako anaendelea na masomo yake ya shahada ya kwanza nchini humo akiwa katika mwaka wake wa pili wa masomo. Kwangu hilo ndio muhimu kupita haya mengine ya mapito, hususan yanayojiri kila usiku mkubwa. Watoto wa maskini mtaji wao mkuu ni elimu, ndicho kitu kinachoamrishwa kuwekeza kwao. Ukiwekeza katika eneo hilo, kinachobaki ni kumwomba Mungu tu. Kiuhalisia maisha ya wanetu yanategemea uwekezaji wa kielimu tuliofanya kwao. Ni fadhila kusomesha wanao kwa imani ya dini yoyote ile, and we have no choice. Yes, yalitangazwa jana na wafalme juu yangu ni sehemu ya changamoto zetu za kidunia. Nilitarajia pasi na shaka. Kwa hiyo bana akazungumza bana. Kwa makini akasema, ndugu zangu, jamaa na marafiki, wananchi wenzangu, msifadhaike hata tuotone na hizi hukumu dhidi yangu. Haki haijawahi kushindwa milele. Is the matter of life. It's a matter between life, au sio? Akasema somo, akasema tuendelee kuwa na subira kwa Mungu. Mungu alikuwa aliye mkuu na anayetujua sote waja wake na tunayotenda kwa dhahiri na kwa siri. Once again God a goodbye Hamida Hajimanara. Na kupenda mwanangu, tumemoja kama ya kopa ya njano, akasema kama kopa nyekundu, akasema ubarikiwe katika kuisaka elimu, akatuma kama emoji ya makofi. Swala hili limeonekana limezua maswali mengi na wengi kutaka kumuhurumia Haji Sunday Manara na adhabu aliyopewa nzito na hususan katika swala zima inategemea football, kuhakikisha kwamba mwanae anasoma, familia inakula kupitia football. Hilo ni swala aliloongea Haji Sunday Manara kupitia katika Instagram yake, ambapo amesema kwamba ukijaribu kufuatia neno moja akasema yes, yaliyotangazwa jana na wafalme juu yangu ni sehemu ya changamoto zetu za kidunia na nilitarajia pasi na shaka. Sasa ni hayo aliyosema Haji Sunday Manara kupitia katika Instagram yake. Swali limekuwa huzuni kwelikweli kwa wanaanga kiujumla, kiuzima, hususan katika rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania ambaye anaiongoza Yanga, ambaye anamzungumzia Engineer Hersi. Limekuwa huzuni kwelikweli na wengi wametaka kujua kwa nini issue imekaaje. Cha msingi niachie comment yako chini, una mtazamo gani katika hili swala, na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport, subscribe kwa wingi, tuzidi kumwombea Haji Sunday Manara kurudi katika kitengo chake cha usemaji wa klabu nzima ya Yanga. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.